Kwenye kikosi hichi cha Stars ambacho maandalizi kwa mashindano ya CHAN, kama sikosei, nikiwa na umri kama 16 hivi nilishuhudia mkichukua kombe, kama nitakuwa sahihi.
Hapana, sidhani kama,
Ilikuwa ni CHAN ambayo ilikuwepo fainati ya
hapana, ile ilikuwa ni CECAFA, ile ilikuwa ni CECAFA ya Kagame. Kagame tulichukua ubingwa uwanja wa Mkapa tukiwafunga Ivory Coast. Nadhani ndio hiyo ambayo unaiongelea. Hapa tulikuwa tuna assignment ya Ngorongoro Heroes. Nashukuru Mungu tumeweza kupata nafasi ya qualify kwenda AFCON, tumechukua Ngorongoro nao tumeongezewa majukumu mengine. Tupo kwenye Taifa Stars ya wachezaji wa ndani ambayo tunakabiliwa kucheza mchezo na Sudani wa qualify kwenda Chani. Kwa hiyo nadhani ndio tumeanza maandalizi ya mchezo huu.
Ingawa nilikuwa ni umri mdogo kwa upande wangu, lakini nilifeel ile passion na nilifurahia ule ubingwa. Unahisi tupo mbali sana ama karibu Tanzania na sisi kupata trophy ambayo ni big one?
Inawezekana kwa sababu ukitaka kuangalia football ilipoanza na sasa hivi ilipo, kuna mabadiliko makubwa sana. Kuna mabadiliko makubwa sana. Shirikisho limejitahidi kadri ya uwezo wao kuanzia huko nyuma. Kila mwaka au kila wanaokuja madarakani kuna mabadiliko wanafanya. Huko nyuma kuna vitu vilikuwa haviwezekani vikaanza kuwezekana. Sasa hivi kuna vitu vinawezekana. Unaona sasa hivi timu zina qualify, zinakwenda AFCON, Stars ime qualify, hizi zina qualify. Kwa hiyo nadhani kuna mabadiliko makubwa. Mimi naamini huko tunapoendelea kuna siku moja tutakuja kufanya makubwa zaidi ya ambayo yanafanyika sasa hivi.
Licha ya yote hayo ambayo umeorodhesha mafanikio, lakini bado kumekuwa na mwitikio mdogo sana kwa mashabiki kwa timu ya Taifa Stars. Unahisi wanaikosea heshima wachezaji ambao wanajituma?
Hakuna ambaye anamkosea heshima. Unajua kila mtu ana nafasi ya kuangalia yale ambayo anayaona yeye ni sahihi. Tujiulize tu mimi na wewe, ukiangalia mechi za Stars hazijazi kama mechi za Simba na Yanga. Kwa hiyo bado watu wana utamaduni wa kupenda timu zao za Simba na Yanga. Sio kitu kibaya kwa sababu huwezi kumpangia mtu nini apende nini afanye. Kwa hiyo mimi nadhani timu ya taifa ni ya Tanzania, tunatakiwa ni kuisupport. Kuisupport kama tunavyosupport vilabu vyetu.
Mbinu ama mwongozo gani utumike ili kuivunja hii tamaduni na Taifa Stars pia iwe ni chaguo la kwanza kama vilabu vingine?
Huwezi kuvunja tamaduni kwa sababu kupenda hakulazimishwi. Yaani kila mtu anapenda kile ambacho anataka yeye kupenda. Kwa hiyo Simba na Yanga, hata wewe nikikuuliza ulilazimishwa kupenda katika hizo timu mbili, utaniambia hukuwahi kulazimishwa. Imetokea automatic, kuna timu unapenda, kuna timu hupendi. Kwa hiyo cha kuwaomba ni inatakiwa tuisupport tu timu ya taifa kama tunavyovisupport hivyo vilabu viwili ambavyo vina mashabiki wengi ndani ya nchi na nje ya nchi. Tuisupport timu ya taifa kama tunavyosupport huko, ili yale ambayo kila Mtanzania anayafikiria siku moja yaje kutimia kwenye national team, basi yaweze kutimia, na yakitimia yatakuwa si ya wachezaji, si ya viongozi, itakuwa ni ya Watanzania wote. Mimi nina kauli ya kusema timu ya taifa ni ya Watanzania na kila mmoja ana nafasi ya kuipigania Tanzania kwenye kila assignment ataipewa, ili siku moja iwe katika nchi ambazo zinatambulika huko duniani kwenye football, kwenye kila mchezo na hata kwenye habari pia. Kila mmoja anatakiwa afanye kwa jitihada za ziada ili Tanzania iweze kuwa katika nchi ambazo zinatambulika duniani.
Naona experience maisha ya coaching. Ni kitu gani ambacho kinaikumba taaluma ya wakufunzi kwa wazawa kutopata nafasi nzuri ama za kudumu kwenye kila klabu ambazo wanapata nafasi ya kufundisha?
Mimi nasema yani kila kitu kina stage, kila kitu kina stage. Mimi bahati nzuri ni muumini sana wa kuamini kuna wakati ukifika hakuna mtu ambaye anaweza kaziwia hiyo movement ambayo itakuwa imefika. Kwa hiyo sidhani kama watu wanazuiliwa, hakuna mtu ambaye anazuiliwa. Mimi nadhani ni wakati. Kila mtu Mungu kampangia wakati wake. Wakati ukifika kwa walimu wa kizawa basi watafundisha. Kikubwa tu ni tuendelee kusoma, tupate maarifa, then hayo maarifa tuyapeleke uwanjani yakatafsiriwe.
Kwa sasa hivi ama mpaka kwa zamani, nikikwambia unitajie first 11 yako ambayo uliwahi kucheza nayo, yani nasema hii ni first 11 yangu kwa ngazi ya club Alafu na kisha kwa ngazi ya taifa.
Mimi itakuwa ni ngumu kwa sababu nimecheza karibia miaka 22. Sasa hebu angalia katika hiyo miaka 22 nacheza football. Nimekutana na wachezaji wangapi na nimecheza katika timu tofauti tofauti. Unataka kuniambia yani naweza nikawakumbuka wote au hiyo timu tapanga itakuwa ni timu ya watu wangapi? Nimecheza Moro United, nimecheza Simba, nikacheza Yanga, nikarudi Simba, Yanga, nikaenda sijui Mbeya City, nimecheza Kagera, nimekuja KMC. Angalia hiyo miaka 22 yote, nimekutana na wachezaji wangapi? Assume tu kila mwaka nikutane na wachezaji 10 wapya katika miaka yote, unafikiri na wachezaji wangapi? Karibia wachezaji sijui 200 sijui. Sasa unafikiri naweza nikawakumbuka wote? Kwa hiyo sio rahisi kuwakumbuka wote. Kwa hiyo mimi nadhani watu wote niliokutana nao ni beta na ni wachezaji bora, kwa sababu narudia tena kusema ukimwona mtu anacheza Premier League sio kitu rahisi. Kwa hiyo wote niliocheza nao mimi naamini nawapa maua, ni wachezaji ambao wazuri na walideserve kucheza kwenye hizo timu ambazo nilikuwa nacheza na walideserve kucheza na mimi. Kwa hiyo mimi niwapongeze tu wachezaji wote ambao nimewahi kukutana nao kwenye football.
Sijajua hili la huyu utalijibu vipi, lakini sasa hivi kuna makipa wengi, bila kutaja namba, labda makipa watano ambao unaona baada ya muda fulani watakuwa ni bora zaidi.
Mimi nasema makipa wote wazawa ni makipa wazuri na wanapata challenge kutoka kwa makipa ambao wanatoka nje ya nchi wanakuja hapa. Kwa hiyo makipa wote wazawa ni wazuri, wanafanya vizuri. Unajua football mimi naitazama tofauti na wewe, labda wewe unataka kumuona kipa anadaka sana, anaruka sana na nini na nini. Mimi naona kuna mabadiliko makubwa kulingana na football ilipo. Makipa wengi wanacheza vizuri na unaweza kumuona kipa anavyocheza ukaona hawezi kucheza vizuri, lakini inawezekana anavyocheza ndivyo mwalimu anavyotaka. Kwa hiyo mimi nadhani makipa wote wazao wanafanya vizuri na wanapata challenge kutoka kwa makipa ambao wanatoka nje ya Tanzania wanakuja hapa. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kwa support, tuendelee.